Ndani ya nyumba tumebahatika kupata mfanyi biashara Bwana Shallo, wengi wanamjua kama Shallo. Mara mbili, awamu mbili amewania
Ameweza kuwania.
nafasi ya ubunge ya Mvita awamu mbili. Alright. Sasa naona katika mitandao ya kijamii, sijui ye mwenyewe atakuwa anaweza kutujuza kama awamu ya tatu anazama, na vile vile tumemwona mwaka 2022 22 ameweza kuwa mfuasi na kiungo kikuu katika chama tawala, chama cha UDA. Yaani ulikuwa ukiingia Mvita ukiona kala yellow unaona ha, kweli iko kazi imefanyika. Na leo nikiangalia vazi ambalo amevaa liko pale pale katika nembo ama rangi ya chama cha UDA.
Pale pale.
Bwana Shallo, karibu sana.
Asante sana kwa jioni hii na asante sana kwa Swahili Pot Management kuweza kunialika katika kikao kama hichi.
Karibu.
Asante sana. Naam.
Kokote utokako, hali vipi?
Nashukuru sana. Mvita, unajua Mombasa sisi ndio tuko mbioni sana. At least ukitoka inakuwa maki nimechaguliwa kama director. Kwa hivyo tukienda Nairobi ni kazi, lakini bado unapata kupumua, lakini Mombasa tuko mbioni 24/7.
Hapo hapo venye umeanza, umechaguliwa kama director. Wewe director katika mpango upi? Na tuja kuona ukitoa shukrani. Wengi waliopewa nafasi na Mheshimiwa Rais wametoa shukrani.
Naam.
Wewe hatuja kuona kama umetoa shukrani.
Nimetoa shukrani, lakini ni takriban ya miaka 3 kwa sasa, ndio maana labda imeweza kutupita kiwakati ama sija post kwa muda mrefu.
Naam.
Ni kweli, lakini wamenichagua kama director Kenya Re, Kenya Reinsurance.
Yeah.
Sisi tuna reinsure all the insurance firm ambazo ziko Eastern Central Africa, Middle Eastern Asia.
Yes.
Kwa hivyo reinsurance business ni insurance firm zote ambazo ziko huwa wao pia kama bima lazima wawe wako na bima yao ambayo inaweza kuwa take cover, ambayo sisi tu katika hiyo biashara pa ukubwa sana.
Naam.
Naam.
Okay, that's good.
Thanks.
Bila kupoteza wakati, Bwana Shallo, tuzamie swala ambalo kwa sasa ni gumzo katika mitandao ya kijamii, wananchi na viongozi humu hapa pwani hususan.
Naam.
Matamshi ambayo yameweza kunenwa naye mbunge wa Nyali Mheshimiwa Mohamed Ali kuhusiana na zoezi lililofanywa katika kuajiriwa kwa wafanyikazi ndani ya bandari hapa pwani. Ameweza kuzua madai kwamba viongozi wa eneo hili zima kanda ya pwani waliweza kupata fursa nafasi mbili mbili, lakini wakaweka jamii zao, watoto wao katika hizo nafasi. Sasa yeye analalama sana na viongozi ambao wamepewa hizo fursa. Maneno yako ama maoni yako kuhusiana na hili swala ni lipi?
Hili ni swala la kusikitisha kwa sababu tukijaribu kuangalia kwa kina, kazi ya bandari ni kazi ambayo kwamba katika parastatals ama tukiangalia sehemu yote ya mkanda wa pwani, bandari ni sehemu ambayo watu wengi wanakimbilia.
Naam.
Na kama uliweza kufuatilizia katika mitandao ya jamii, kumekuwa na zile kazi kama za white card ama dockers, na mimi nilikuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wananchi wameweza kuapply na nimeweza kuwapatia hiyo fursa ya kuingia kama dockers.
Naam. Naam. Naam.
Na nafasi kama hizi kwa hawa wajumbe, kumbuka haijakuwa ni jambo la uwazi ama haijakuwa advertised ama hawa wabunge wamekuja wakapatiwa na wale wakapatiwa. Yeye anajiita jicho pevu na yeye anajiita kwamba amefanya utafiti wa ndani, na hiyo report pia mimi nimeweza kuiona jana, na katika hoja zangu sijaifuatilizia kwa kina, kwa hivyo siwezi kukuambia kwamba ni ukweli ama ni urongo.
Naam. Naam.
Lakini kwa sisi kama viongozi ni jambo la kusikitisha kuweza kujiangalia sisi kibinafsi na kutojali wale ambao wameweza kutuchagua, kwa sababu sisi hatujapelekwa pale na familia zetu, tumepelekwa pale na wale wananchi walioweza kutupigia kura.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mimi kama Omar Shallo nimehakikisha ya kwamba nimepeana fursa kama ile kwa wale walionichagua. Sijachagua ndugu yangu wa karibu wala rafiki zangu wa karibu, lakini nimehakikisha kwamba hii fursa nimeweza kuifungua wazi, sijaangalia kabila wala wale ambao wametoka katika rangi yangu ama kabila yangu, lakini nimeweza kulisawazisha hili jambo.
So kwa kifupi unaungana na maneno yale ambayo Mheshimiwa Mohamed Ali ameweza kuzungumza?
Siwezi kuungana nayo kwa sababu kama ninavyokuambia, yeye anasema kuna report kwamba kila mbunge amepatiwa nafasi mbili, lakini hazijawekwa kiuwazi na bandari.
Naam.
Fursa kama hizo mbili zimepatiwa kwa watu gani? Kama ni jambo limefanyika, itakuwa limefanyika chini ya maji kama wenye kusema. Mimi sijalifuatilizia kwa kina.
Okay. Naam.
Mimi nimeangalia interest ya wananchi na nikaweza kulifungua hili jambo kusupport youth, lakini sikulifanyia Mvita peke yake, lakini kuna wengine ambao wa Mombasa County wameweza kufaidika kwa upande wangu mimi kama Omar Shallo.
Vijana kama wangapi?
Lakini tumeweza kupeana nafasi kwa vijana 80 from ofisi yetu kama Omar Shallo, ambao tunafanya kazi direct na Above the board ambao tunafanya kazi ya dockers. Na hii dockers ni tenda ambayo ilikuwa imefunguliwa na ikawa ni open tender kwa wale wote ambao wanataka kuweza kujisajili kuingiza vijana port kufanya kazi za meli, tagging, kuweza kuangalia mambo ya containers, kuangalia upande wa arrangements na berthing ya hizi meli.
Okay. Okay.
Na mimi nikaweza kuapply tenda kama hiyo kwa sababu nilijua itakuwa ni fursa nzuri sana kuweza kucreate employment.
Okay.
Na nilivyofanya hivyo nikaweza kufuzu katika hiyo tenda na nikaweza kupeana nafasi 80 kwa sasa.
Okay. Okay. Okay.
Na bado hiyo process iko katika kumalizwa, lakini wale waliokuwa wameweza kuchaguliwa wamepata fursa kuingia ndani ya bandari, kuoneshwa zile kazi, wamefanyiwa training. Kwa hivyo tunangojea zile tarehe za kuanza hizo kazi.
All right.
Naam.
Asante sana.
Naam.
Umeweza kuwania kiti cha kwa tiketi ya Jubilee.
Ndio.
Wakati huo aliyeshinda kura urais alikuwa ni candidate wa Jubilee.
Naam. Naam.
Vile vile mwaka 2022 uligombania na tiketi ya UDA.
Ndio.
Aliyeshinda pia kwenye presidential candidate ni wa chama cha UDA.
UDA.
Ndio.
Mwaka 2027 unarudi tena.
Ndio.
Swali langu ni kwa nini Shallo unarudi tena? Unaona kwa nini usiende kwa position nyingine? Umeweza mara ya kwanza umejaribu, umeshindwa. Mara ya pili tena umeshindwa. Kwa nini unataka Mvita kama MP? Kitu gani kinakupatia ile motisha na morali na hamu ya kusema kwamba mimi nataka kuwa mbunge wa Mvita licha kuwa umeweza kushindwa mara mbili?
Umeuliza swali zuri sana na Mvita ni sehemu ya muhimu sana. Mvita ni eneo bunge ambalo katika pwani nzima inategemewa. Mvita ni gateway ya Eastern Central Africa. Mvita ndio sehemu ambayo imeleta biashara zote. Ama kwa mfano tukiangalia utendakazi wote unaotokezea katika Mombasa County unaendelea hapa Mvita. Na mimi kama mfanyabiashara ambaye nimeweza kukulia hapa Mvita, nikianza na biashara ndogo mpaka pale nilipoweza kufuzu. Sisi ni katika wale wenye kutegemea bandari pakubwa sana.
Okay.
Na tunafanya trade ama biashara nyingi sana na stakeholders ambao kwamba wako katika eneo bunge hili la Mvita. Nimeweza kupata ufahamu mkubwa wa changamoto zinazoendelea katika eneo bunge kama hili.
Okay.
Kwa hivyo katika ile kuufahamu wangu wa hili eneo bunge la Mvita, nina imani kwamba naweza nikawa kiongozi mweze ambaye ninaweza kutatua changamoto nyingi zinazoendelea hapa katika hili eneo bunge la Mvita. Swali moja ulioniuliza ni kwa nini 2017 na 2022 sikufaulu na bado niko katika race.
Naam.
2017 ilikuwa nashindana na alokalia kiti cha governor sasa ambaye ni Abdulswamad Sharif Nassir.
Naam.
Na wakati ule ilikuwa ni mara yangu ya kwanza na ilikuwa ni siasa ya miezi mitatu ambapo ilikuwa nimeingia nikapigana kwenye nomination, nikaweza kupata main, lakini ikawa kuna changamoto kubwa sana baada ya nomination kwa sababu nilishindana na mwenzangu aliokuwa yuko katika chama cha Jubilee kwa muda mrefu ambaye anaitwa Mohamed Tenge wakati huo, ambapo ikawa changamoto ni kwamba mimi ilikuwa ni mgeni katika siasa na nimeshinda katika nomination, lakini ikawa ile fursa nisipewe mimi apewe yeye.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kwa kuna mvutano, nikapatiwa muda mfupi sana kuweza kushindana na Abdulswamad Sharif Nassir wakati ule. Lakini baada ya hapo 2022 kila mmoja aliweza kushuhudia yale yaliyotokezea, kwa sababu ilikuwa kuna ballot stuffing na ilikuwa sio free and fair election kwa sababu dhulma zilikuwa ni nyingi sana. Singelipendelea kuingilia sana katika jambo kama hilo, lakini ni jambo la kusikitisha sana kwamba ile sauti ya mwananchi 2022 haikusikika hapa Mvita.
Okay. All right.
Sisi kushikwa kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 11 jioni kutiwa katika gereza Makupa Police, while kura wa agents wangu wote walitolewa.
Makopa police pale.
Zile ballot stuffing zikafanyika while mimi ikawa nimeshikiliwa. Ilikuwa ni jambo liliingia katika mitandao ya kijamii na kila mmoja aliweza kulishuhudia.
Naam.
Na wengi ukiwauliza, hii election iliyopita 2022 haikuwa free and fair. Kwa hivyo kila kitu yani ilienda kotini.
Ulienda kotini? Kisha?
Changamoto kubwa ambayo iliyotokezea wakati ule, nilizungumza na alokalia kiti sahihi ambaye ni Mheshimiwa Rais, na jambo ambalo tuloshauriana ni kwamba tu focus na upande wa kazi na development, kwa sababu yeye tayari alikuwa ashachaguliwa kama rais na tuwezi kuleta order na mimi niweze kujipanga.
Okay.
Na hii election God willing ndo itakuwa ni ultimate win, kwa sababu huo wakati wa miaka 5 nimepata fursa ya kuweza kujipanga, ku create employment na agenda zangu nyingi sahihi naweza kuzidhibiti kabla kuweza kusimama tena.
So in short unasema Mheshimiwa Rais alikuongelesha uachane na hiyo kesi kotini, usonge mbele.
No, aliniambia kulingana na yale yaliyoweza kujiri, kwa sababu yeye tayari alikuwa ashakuwa declared kama president wa nchi na the same IEBC ambao mimi tayari nilikuwa na changamoto kubwa nayo.
Yeah. Naam.
Kwa hivyo hatukutaka kuleta tena mgogoro uwe mkubwa zaidi. Kwa hivyo nikasema afadhali tuweze kufocus na jambo moja ambalo ni president wake, na mimi niweze kuangalia ni namna gani naweza nikaleta mageuzi kusupport wananchi, na sio yeye directly, lakini team yake ndio iliweza kunipatia hiyo motisha ya kwamba wacha tuweze kupanga ground alafu tuweze kusongea mbele.
Okay. All right. All right.
Hapo hapo tu nikiwa nachukulia, umeweza kusema kwamba IEBC ya mwaka 2022 haikuwa free and fair.
Ndio.
Lakini hiyo hiyo IEBC ya 2022 ndio iliweza kumshindisha ambaye presidential candidate wako William Samoei Ruto. Kwa hivyo leo unasema kwamba Ruto alishinda kwenye kura ambayo haikuwa free and fair.
Hiyo ni maoni yako.
Ni maneno yako umesema.
Sisi tunazungumzia Mvita, hatuzungumzii Kenya.
Lakini Mvita pia William Samoei Ruto aliweza kupigiwa kura ama
Naam.
Lakini ile dhulma iliyotokezea ni agents wangu ambao walitolewa kama Omar Shallo, sio
hakupigiwa?
Okay.
agents wa William Ruto waliotolewa.
All right.
Dhulma iliyotokezea dhidi ya Mvita ni ya Omar Shallo, kwa sababu agents wa Omar Shallo ndio waliotolewa katika vituo.
Okay. All right.
Ushanifahamu, eh? Kwa hivyo hii ni changamoto ambayo iliweza kunipata mimi kibinafsi, kwa sababu huenda ikawa waliona kwamba I'm the front runner na walikuwa wanataka kuleta ile hoja ya kwamba hii ni ODM zone, na wasingelifurahia kwamba kuwe na candidate ambayo amevaa rangi tofauti ya hili eneo ya pwani.
Okay. All right. Bwana Shallo, wewe ni mfanyabiashara na mfanyabiashara mashuhuri ambaye Mwenyezi Mungu ankujalia, na tushukuru kwa hilo.
Naam. Naam.
Lakini kweli unataka kuzamia uongozi wa Mvita kusaidia yule mwananchi yuko pale maisha yake yabadilike, ama wewe unatafuta nafasi ya kujiendeleza kibiashara?
Mimi kama ni kuhusu maisha yangu na familia yangu nashukuru, kwa sababu nashukuru kabisa. Mambo nimesukumana mpaka nimeweza kujipanga kama mfanyabiashara. Lakini changamoto yangu kubwa ni kwamba kila nikitembea mashinani, wale marafiki walionizunguka, wale waliosimama na mimi katika siasa, zile changamoto wanazozipitia na wengi wanaokuja kuniletea vilio vyao, najua kwamba uwezo wangu ni mdogo, lakini uwezo wa serikali ni mkubwa.
Naam.
Na wenyewe wanasema there is nothing like a good government. The only solution is to be in that government. Kwa hivyo sisi tukiingia katika uongozi, je, tutaleta mageuzi kinamna gani?
Okay.
Hii ni fursa ya kuweza kusupport wale vijana upande wa kazi. Ndio maana slogan yangu ni kazi kwanza, kama Omar Shallo. Kwa sababu changamoto kubwa ya hapa Mombasa ama Mvita ni kazi. Kwa sababu watu wanatoka katika eneo bunge kama Likoni, au watu wanatoka katika eneo bunge kama Nyali, Kisauni, Changamwe kuja Mvita kwa sababu ya kutafuta ajira ama kutafuta kazi. Na mimi kuweza kuhakikisha ya kwamba nimefungua fursa ya hizi biashara ndogo ndogo kwa upande wa empowerment ni jambo ambalo nimelipatia kipao cha mbele sana. Kwa hivyo mimi na imani ya kwamba nitaweza kufungulia fursa ya watu wengi kufanya kazi, kuweza kupeana empowerment na kuweza kuwapatia connection ama kuwafungua akili upande wa TVETs na zile mbinu za kuweza kuhakikisha tumejenga talanta na wao pia waweze kupata fursa. Kwa hivyo nia yangu ni kuhakikisha kwamba tumepeana support kwa jamii, lakini sina nia ya ubinafsi.
Nataka tuingie katika ziara ya rais kidogo. Msikilizaji, 0732917917, nitakuwa nashika simu yako mwendo wa saa 2:20, saa 2:30 nitakuwa nafungulia line ya simu niweze kusikia maswali yako, kusikia sauti yako. Una lipi kwake Bwana Omar Shallo? Una swali gani ama una maoni gani kwake? 2:20, 2:30 nitakuwa nafungulia line ya simu, manake naona simu zinaingia zikiingia. Kwa hivyo tulia tuzungumze naye Bwana Omar Shallo kwa kifupi. Ziara ya rais ambayo imekuwa hivi majuzi na natumai hivi karibuni pia anakuja. Tumeweza kuona, tuanze na Mvita. Mvita, lile soko la Majengo pale limeweza kuwa commissioned ama launched pale kwa ajili ya ujenzi mpya. Wakazi wengi wa Mvita, wafanyibiashara wa ile soko pale, manake katika ile soko bado kutajengwa affordable housing. Wale wafanyibiashara wako pale na wakazi wa Mvita wanasema wanahisi ile affordable housing ambayo itajengwa ile pande mwingine pale Pakistan Ingebaki pale, ile soko iweze kubaki vile vile soko ipate nafasi ya parking, wafanya biashara wapate nafasi nzuri ya kufanya biashara. Iko pale. Wakazi wa Mvita, wafanya biashara wa ile soko wengi wamepiga simu hapa wakisema masuala hayo. Wewe ambaye uko katika chama cha UDA, wewe ambaye unatembea na rais, unazungumza na rais, mbona hili swala hujaliangalia katika mpango huo na ukapendekeza katika Mheshimiwa Rais?
Ni kweli kwamba kuna changamoto kubwa. Hili soko litakuwa na ghorofa 4.
Naam.
Tukianzia hapo, na ghorofa 4 itaweza kumudu vitu kama cold stores, na tukiangalia upande wa hawa mama mboga, kwa sababu ukiangalia soko lililoko sasa nafasi ni ndogo. Kwa hivyo tukiwa na soko ya ghorofa 4 inaweza ikatatua changamoto kubwa. Jambo la pili, tukiangalia majengo ilivyo, sehemu ya kujenga affordable housing katika zile area kuko very compacted. Kwa hivyo ile ni sehemu ambayo inaweza ikawa ni multi story, kwa sababu zile affordable housing wao pia watakuwa ni wateja kutumia zile soko na wale wengine. Shida ya parking ni shida ambayo iko katika mji wote wa town ya Mombasa, na nina imani kwamba wametaka kuaddress hilo jambo, lakini hapa kulikuwa na changamoto kwa sababu walijaribu kuua ndege wawili na jiwe moja ndio kuweza kuachieve hiyo affordable housing, at the same time kuwe na market ambayo ni ghorofa 4. Lakini tukiweza kuangalia parking itakuweko, lakini sio kubwa kama inavyotakikana.
All right.
But soko pia itakuwa ni ghorofa 4. Kwa hivyo umejaribu kuongeza ile nafasi. Upande wa public participation ni jambo ambalo contractor ni jukumu lake. Lazima ahakikishe kwamba wameweza kuleta watu kwa pamoja, waangalie wale watakaokuwa wameathiriwa, wapatiwe priority ama wapatiwe fursa ya kwanza, na wale watakaoweza kuapply through chief ama wale viongozi wa lile eneo ambayo iko included na mbunge ambao wamekalia hichi kiti cha Mvita, kuhakikisha kwamba vile vilio vya wale ambao wameathirika walioko nje ya lile soko pia waweze kupata fursa ya zile nafasi nyingine 4 katika ile ghorofa, wao pia waweze kuwa accommodated. Kwa hivyo hili ni jambo la uongozi na ni jambo ambalo kama mbunge wa Mvita lazima uhakikishe kwamba zile fursa zote, kwa sababu kulikuwa na jukwaa, tulikuwa na president na tuliweza kwenda kufanya official launch.
Naam.
As a area member of parliament, wewe uko na mandate ya kuhakikisha kwamba umepeana fursa kama ile. President anataka kusikiza. President amekuja katika eneo bunge lako na wewe ndio host wake.
Naam.
State House iko hapa ndani ya Mvita. Wewe kama kiongozi wa Mvita umefanya mbinu gani ya kuhakikisha kwamba sauti yako imesikika kwa yule alokalia kile kiti, na hao wote wako nje ya soko, je, watakuwa wamepata ile fursa kuingia katika lile soko? Kwa hivyo pale ilikuwa changamoto kubwa sana ni kuweza kuachieve lile soko.
Okay.
Na kama unavyoona soko pia lililoko sasa, parking ni za kujibana.
Naam.
Kwa hivyo parking nafasi itakuwako, lakini sio kubwa vile inavyotakikana.
Lakini kuna swala hapo unazungumzia kwamba ni jukumu la yule kiongozi aliyoko na wale viongozi wa chini ambao wako pale.
Yeah, machief na madio.
Lakini sasa mimi sitaki tu focus na huyo kiongozi aliyoko, hatujui amefanya yapi. Mimi nakuuliza wewe ambaye unapanga kuwania hili swala katika eneo bunge la Mvita, na vile vile ukiwa mwanachama wa chama tawala cha UDA, ukiwa director wa Kenya Re, I believe you give reports to the president, you meet the president, you talk.
Ndio. Naam. Naam.
Hapo umetuambia wewe katika nafasi yako ya kibiashara umeweza kufaulu na kuandikia vijana 80 katika nafasi yako.
Ndio. Naam.
Unanielewa?
Naam.
Sasa uko na nafasi katika chama tawala kukaa na rais, kuzungumza naye. Rais, watu wa Mvita wanasema hivi. Je, umefanya?
Changamoto ambayo ninayopata ni kwamba sio soko peke yake, lakini kuna changamoto nyingi sana Mvita zinazoendelea.
Naam.
Na kama slogan yangu inavyosema, kazi kwanza, niko mbioni kibinafsi kwa sababu mimi kuweza kumudu kimaisha, kujimudu kimaisha na kuweza kuweka haya mambo yote sawa, mpaka niwe niko mbioni kuweza kusawazisha.
Naam. Naam.
Kwa hivyo sio yote ambayo naweza nikayachukua na nikaweza kuripoti, lakini lile ambalo nimelizungumza kuhusu uongozi ni kwamba wewe kama mbunge unakuwa na machifu, unakuwa na wazee wa nyumba kumi wanaripoti kwako, unakuwa na viongozi wa chini wote ambao wanaweza kukuletea ripoti ya wale walioathiriwa.
Naam.
Lakini hao viongozi wote hawawezi kuleta ripoti kwangu mimi kwa sababu kuna chain of command, na ile chain of command inamfavor zaidi mbunge alokalia.
Naam. Naam.
So mimi naweza nikajaribu kutap na kupata ile information, lakini bado kutakuwa na malalamishi, kwa sababu unaweza ukapata kuna wazee wa mtaa wengine wanafanya kazi na mimi na wengine hawatakuwa wana cooperate na mimi.
Okay. Okay. All right.
Lakini it is much easier. That's hiyo ndo concern yangu kwamba As the area member of parliament unaweza ukapata reports from all your chiefs, I mean from the chiefs of that area, ukapata report from wazee wa nyumba kumi, ukajua wale watu walioathiriwa pale na uhakikishe kwamba wameweza kujimudu na wameweza kuwekwa katika lile soko inavyotakikana kulingana na ile structure ambayo iko.
Okay.
So mimi nikienda directly nitapata wengine nitawasaidia, lakini vilio sitoweza kuvimaliza na ningeweza nikaleta mgogoro zaidi kuliko kulitatua lile jambo.
All right. Okay. All right.
Kulingana na katiba yetu ya 2010, masoko, viwanja vya mpira, these are functions that were devolved to the county government. Tukiangalia kama swala la masoko liko kwa upande wa governor. Tukiangalia masuala ya mipira iko katika upande wa governor, sio jukumu la mbunge katika masuala ya kuangalia mambo na masoko, mambo na viwanja. Tumeona sasa Mombasa mara ya pili, Mombasa International Stadium iliweza kupelekwa katika serikali kubwa. Vile vile hili soko linaweza kujengwa na serikali kubwa. Swali langu linakuja hapa, unaona ni kipi ambacho kinakosekanika mpaka programs ambazo zingekuwa ziko katika county level zinaenda to the national government?
Haya ni katika mambo ambayo mimi nimekuwa nikiyapigania kutoka nikiwa nimesimama na UDA Wima, kwa sababu sote Mombasa County leo tukiketi na tukiwa na vilio vyetu na malalamishi yetu, tuna point a finger ama tunanyosha kidole kwa Mheshimiwa Rais. Lakini tunasahau kwamba tumechagua viongozi hapa Mombasa County ambao wana bajeti ya kuweza kutatua hizi changamoto nyingi sana.
All right.
Na hii example ama huu mfano ambao umeweza kutupatia wa stadium ni mfano mzuri sana. Stadium inafaa iwe imekuwa devolved ama imeletwa katika ugatuzi na imeweza kutatuliwa from the local capacity. Lakini imechukua muda mrefu sana kuweza kulitatua hili jambo mpaka Mheshimiwa Rais ameweza kuliingilia akaona ni namna gani tuweza tukalitatua kwa uharaka ili tuweze kupata ile record.
All right.
Kwa hivyo mimi naweza nikasema kwamba ni kuzembea kwa viongozi wetu waliopata mamlaka hapa Mombasa. Hili ni jambo la kusikitisha kwa sababu katika sehemu nyingine zote za Kenya lazima tuhakikishe kwamba hii Mombasa tumeipatia heshima, na kuwa na viongozi ambao wako na bajeti ya zaidi ya 13 billion every year ambayo pesa hatuwezi tukawa accountable ama kuonekana imefanya vitu gani ama capital projects. Leo hii tukiketi tukiangalia historia ya miaka 10 ya governor aliyopita, je, kuna miradi gani ambayo tunaweza tuka point a finger ama tunaweza tukanyosha kidole tukasema haya ndio miradi ambayo 140 billion ameweza kufanya? Tunaweza tukahesabu miradi mingapi? Tuanzie hapo kwa yale miaka 10 ya governor aliyopita. Na je, governor ambayo ameweza kukalia sasa kwa haya miaka 3, miaka 4 ambayo amekalia kama kiti cha governor, kuna how many projects ambazo anaweza akasema kwamba zile 48 billion ambazo zimeingia katika hii Mombasa County ni miradi mingapi ambayo anaweza kuonesha? Ndio mimi nasema changamoto ni kwamba watu wote wanamnyoshea kidole rais, lakini wanasahau kwamba wako na viongozi waliochaguliwa hapa Mombasa ambao wanafaa kutatua hizi changamoto at the county level.
I want.
Hapo hapo tumeona kwamba rais alipozunguka pwani aliacha majukumu mingi sana, ikiwemo jukumu moja alimwachia cabinet secretary wa sports, Mvurya, Salim Mvurya.
Naam.
Vile vile akamwachia Joho na vile vile akamwachia Amason Kingi ambaye ni speaker wa Senate, kwambia nyinyi watu watatu nataka mshughulike swala la uskota hapa pwani. Lakini mpaka sahii bado kuna donda sugu la uskota. Mwaka jana Mashujaa Day pale Kwale, rais aliweza kusema kwamba 1.5 billion Kenyan shillings ameweza kutenga kwa masuala ya uskota. Lakini mpaka sahii donda sugu la watu wa pwani ni uskota. Je, unaona kwamba viongozi wa pwani hawana msukumo kwa rais, ama viongozi wa pwani hawajali watu wao, ama viongozi wa pwani wanajali maslahi yao peke yao?
Hili ni jambo la kusikitisha na bado ni jambo la kutia motisha kwa sababu katika viongozi wote waliotangulia Jambo la maskwota hapa Mombasa ama pwani nzima kwa jumla imekuwa ni changamoto kubwa, lakini tumeona kwamba kuna effort kubwa kutoka kwa Mheshimiwa William Ruto kuhakikisha kwamba limeweza kutatuliwa once and for all.
Alright.
Kwa nini leo hii tuko na waziri wa blue economy na madini hapa Mombasa?
Naam.
Je, tunaweza tuka create employment kwa watu wangapi tukisema tunachukua samaki na tunaweza tuka export into the rest of the country?
Alright.
With that alone we can solve so many problems. So upande wa maskwota, tukijaribu kuangalia hili swala la ardhi, imekuwa changamoto ya muda mrefu. Swali ni kwamba tuko na mawaziri, tuko na spika kama ulivyosema, ambao kwamba wametoka katika hii eneo pwani. Ni wao kama viongozi wahakikishe kwamba hili jambo wamelichukulia na hamu, ama ni jambo ambalo wahakikishe kwamba katika hii generation ambayo tuko nayo leo hii, huu ndio wakati wetu wa kuweza kutatua hili swala la ardhi, kwa sababu tuko na president ambaye yuko tayari. Kuna bajeti ambayo imetengwa kando ya 1.5 billion kama walivyoweza kutangulia ya kuweza kuangalia hizi changamoto.
Naam.
Tunajua baada ya miezi mitatu kuna title deed zaidi ya milioni moja, milioni 1 kama sijakosea, ambazo zinafaa zije zitolewe hapa Mombasa. Haya yote ambayo yanatokezea ni kwa sababu ya hizo changamoto zinazoendelea, lakini lazima viongozi wetu wajitume kama viongozi wa pwani, kwa sababu yeye kama mheshimiwa rais anazunguka Kenya nzima. Yeye ashakuja hapa na amepeana mamlaka kwa viongozi wetu wa pwani, ni wao watakavyoyachukulia haya mambo kuhakikisha kwamba ameweza kuyatatua, ili akienda sehemu zingine apeane majukumu kwa wengine.
Naam. Okay.
Kwa hivyo ni lazima viongozi wa hapa pwani pia waweze kukaza ukanda, wahakikishe kwamba wamelisukuma, especially right now because you are in government na kuna budget ambayo imeweza kuwa allocated. Kwa hivyo nakubaliana na wewe kwamba ni kuzembea kwa uongozi wetu, lakini tukiwa tunaweza kujituma na kujisukuma, haya ni mambo ambayo tunaweza tukatatua kwa urahisi sana.
Okay. Bwana Shallo, wewe ukiwa mwanachama wa UDA, hivi majuzi tumeona katibu mkuu wa chama cha UDA ameweza kuwindwa sana na viongozi kutoka sehemu za Mlima Kenya, hususan kwa sababu ya madai ambayo yaliweza kutokea kwamba aweze kujiuzulu.
Naam. Naam.
ODM, UDA ni broad-based government, na Pwani iko na ODM na pia iko na UDA ambao sasa ni serikali moja, broad-based government. Hatujaona viongozi wa Pwani pengine wakisimama na kiongozi huyu Bwana Sarai ambaye ni Secretary General wa nini chama cha UDA. Katika chama cha UDA wale wengi ambao wameweza kupata nyadhifa kama zako katika serikali mko wengi sana, lakini tuache wale. Wewe binafsi katika chama cha UDA hatujaona pengine ukitoa statement pengine kusimama na kiongozi huyu ama pengine kupinga vikali maswala ama madai ambayo yameweza kusemekana. Hatuja kuona. Maoni yako ni gani?
Ni kweli, kwa sababu nimetoka, kama nilivyotangulia kutaja, ni kwamba nimekuwa safari, nimetoka Singapore, nimekuwa Naivasha. Kwa hivyo sijapata huu muda wa kuweza kusettle, lakini ni jambo ambalo tulizungumza na viongozi wenzetu ambao wamechaguliwa kama directors wa UDA, na kukawa kumepangwa demonstration, na nina imani kwamba wameweza kuona katika mitandao ya kijamii, na ilikuwa nafuatilizia kwa ukaribu kwamba tutaweza kuicounter. Kwa hivyo sauti yangu haikusikika, lakini team as UDA Mombasa yote iliweza kujitokeza kuweza kupinga vikali, kwa sababu ilikuwa tunazungumza kuhusu familia moja ambayo imeweza kufanya land injustice kwa miaka mingi sana, na ilikuwa haija target the whole Kikuyu community katika jambo kama hili.
Okay.
Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba liliweza kugeuzwa kuwekwa siasa kwa wingi ili kuweza kunyamazisha viongozi wowote watakaotaka kulitaja tena jambo kama lile.
Okay. Okay.
Wakajaribu kutumia intimidation wa kusema kwamba huyu lazima kiongozi aweze kustep down ili wale wa pwani watakaotaka kulizungumza tena waweze kunyamazishwa.
Okay.
Kwa hivyo yeye kama Secretary General wa chama kuweza kujitolea kuhakikisha kwamba amezungumza kwa niaba ya wapwani waliokwazwa kwa mambo ya mashamba, ni haki yake kuweza kuzungumza na ni haki yetu kama wananchi kuweza kumsupport, kwa sababu ni kweli haya mashamba maeka kwa maeka yameweza kuchukuliwa. Tukizungumza kuhusu pwani peke yake ni almost 400,000 plots ambazo zimeenda kwa mabwenyenye na lazima ziwe reclaimed back, kwa sababu haiwezi kuwa binadamu mmoja uko na vast of land namna hiyo na pale pale pahali watu wanaishi na shida ya mashamba kiasi ya vile ilivyokuwa. Kwa hivyo imegeuzwa ikawekwa siasa ili kuweza kunyamazisha wapwani, lakini wapwani lazima tufungue macho na tuhakikishe kwamba haki yetu imeweza kurudishwa.
Okay. Kwa hivyo wewe hapo ulipo unasimama na katibu mkuu wa chama cha UDA.
Nasimama na katibu mkuu wa chama cha UDA, ndio Hassan Omar Hassan.
Alright.
Saa 2 kamili iko,
Msikilizaji, ndio hii inakaribia karibia.
saa 2 kamili nakaribia juu alama, lakini kabla tutoke nitamuuliza swali, tukirudi atalijibu.
Dakika moja.
Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu.
Naam.
Tuliweza kuona viongozi wa pwani ODM, UDA, wote waliweza kuja pamoja.
Naam.
Kule Malindi wakakaa waziri, wabunge, wote wakakaa pamoja. Lakini baada ya Hassan Omar Hassan Sarai kuongea ile sentiment yake, ule umoja hatujaona tena. Je, siasa ya pwani ni asimamaye ategwe?
Lakini inategemea na hoja zao. Kwa hivyo siwezi kuzungumza kwa niaba ya kila mtu, lakini lazima kama wapwani tushikane, tuwe na sauti moja.
Bwana Omar Shallo, hapo hapo tukiwa katika chama cha UDA, tunapoingia sasa katika swala la Mvita.
Naam.
Ukweli usemwe, ndani ya Mvita tumeona kuna wawaniaji wawili ambao wamejitokeza rasmi katika chama cha UDA. Yupo bwana mmoja, sitamtaja jina, na vile vile yupo wewe. Hapa ukikosa hii cheti ya nomination ya UDA, what are you going to do?
Naam. Nimejipanga
Namna gani?
na niko tayari.
Vipi?
Umejipanga hata ukikosa?
Nimejipanga, Mungu akipenda sitokosa. Yeah, niko tayari kabisa.
All outcomes.
Hiyo mimi nafikiria kuhusu main ballot. Na hiyo main ballot pia tumejipanga kabisa. Wenyewe wanasema mwanaharamu azaliwi mara mbili. Yeah. So hivyo safari hii zile changamoto ambazo tuliweza kuzipata last time na zile dhuluma ambazo ziliweza kuangaliwa, na safari hii tumeenda mashinani na tukasikia sauti na vilio vya wananchi. Na ile fursa ambayo kiongozi ambayo amekalia kiti leo hii amepewa ni fursa kubwa sana. Kwa sababu ukiwa kiongozi wa Mvita ni kiongozi wa Mombasa County, kwa sababu kama tunavyojua maeneo bunge yote yanakuja hapa ndani ya Mvita.
Naam.
Na lazima Mvita heshima yake iweze kurudi. Lazima Mvita tuhakikishe kwamba tuko na viongozi wenye maono, viongozi wenye kuelewa ni namna gani tuweza tukatatua changamoto ama donda sugu la kuweza kuhakikisha tumeweza ku create employment ama tumeweza kusupport youth, kwa sababu hiyo ndo changamoto kubwa sana, ni kazi, kazi, kazi.
Okay. Alright. Kwa hivyo hujatuambia umejipanga vipi ukikosa hii cheti ya nomination, ama ni siri yako?
Amesema hakosi. Yeye ana mbona
Iwapo, okay, let me use the word iwapo.
Mimi kitu nitakachokisema ni kwamba ni katika wale wenye kuamini sana katika maono ya William Samoei Ruto.
Okay.
Na pale watu wote walipokuwa wamempinga mpaka tulivyoona kwamba bunge lilivyokuwa limechomwa na kila kitu, katika wale viongozi ambao walikuwa wamesimama wima ni mimi.
All right.
Wakati ambapo tulipokuwa Jubilee na tukaingia UDA, watu wengine walibakia na Uhuru Muigai Kenyatta, mimi nikawa nina imani katika maono ya William Ruto na mimi namsupport.
Naam.
Na kitu ambacho naweza nikawaambia Wakenya wote wanaonisikiliza leo hii, William Ruto has a plan.
All right.
Na katika viongozi ambao nina imani wako na nia ya kuweza kuleta mageuzi hii Mombasa, I mean hii Kenya nzima, ni William Ruto. Mtu ambaye anaweza kuwakilisha hii Kenya kwa taifa ama kwa dunia nzima ni yeye. Kwa hivyo ile plan ama vision tunavyoita, nimepata fursa ya kuweza kuishi Dubai na nikaona tofauti kubwa ya kiongozi ambaye ako na vision ama ako na maono na viongozi ambao hawana maono. Tulikuwa na viongozi ambao ana vision ama anataka kufanya transformation katika hii nchi, namna gani yule mzee ambaye anaketi katika nyumba ya matope ama nyumba ya mabati na familia yake, anajisaidia hapo hapo na familia yake, kuweza kutransform life ya mtu kama yule ni kitu cha kugusa roho sana.
Let me bring this point home. Umesema kwamba Mheshimiwa Rais ana plan mzuri hiyo yote.
Naam.
Zoning has come in here. There's ODM, there's UDA. It's a big thing in politics right now.
Yes.
Kuna wale wanavutia kwao, like ODM wanasema vile viti wanavyo vibaki kwao.
Ndio.
Mvita, the current MP is an ODM member. That is an ODM seat.
Yes.
Today, the president that you're saying, you're supporting 100%, which is fine. He says, hii kiti achia ODM. What are you going to do?
Siwezi kubali.
Utafanya nini?
Nitasimama, nitamsupport na nitaenda independent.
Utasimama, utamsupport na utaenda independent.
Lakini siwezi kubali. Na nitaenda independent. Na huku namsupport hivyo hivyo. Lakini siwezi achilia hichi kiti. Itakuwa mbaya itakavyokuwa mbaya, iende itakavyokwenda.
All right. So, but you'll go independent.
Nitamsupport hivyo hivyo na nitaenda independent bila ya chama kama Omar Shallo.
Okay. All right.
kosa ni mara kwanza.
Siwezi kubali.
Kuregelea kosa hiyo sio kosa.
Good.
Hiyo ni kusudi.
Kwa hivyo hakuna zoning wala nini.
Swali langu.
Na ukifanya zoning Wacha nikuambie kitu kimoja ambacho watu wengi hawaelewi.
Naam.
Mombasa UDA, kama ulikuwa umefuatilizia kwa ukaribu, ndani ya UDA hapa Mvita ilikuwa iko very vibrant siasa yetu.
Naam. Okay.
Tuliweza kupata kura 20,000 za William Ruto na kura 21,000 za Raila Odinga. So 44%, unaweza ukaangalia pahali kama Nyanza alipopata 1%. This is a battleground. Hawezi kutuambia hii ni ODM stronghold while tulipata 44%.
Okay. All right.
It's a very small margin. So ni kujaribu kumpaka mafuta president, kujaribu kuleta ile narrative kwamba hapa ni ODM stronghold. Mimi kama Omar Shallo alone, kama watu wote wataamua waende zoning, nitabakia peke yangu na nitauza chama na we will succeed. Hiyo siwezi kucompromise anything.
But sasa mkipanga namna hiyo, mnajivunia with the 44% you gave the president. Even ODM inajipanga kufunga even 10% musipate ndani ya Coast. How are you going to do it?
Haina shida. You know, for me it is obvious. Huh?
Okay.
I am using, I have collaborated to see how we can sell the president's manifesto.
All right.
Now, I believe that my president has performed against many people who never expected that the president is going to come and perform.
All right.
So there is no reason as to why Coast is not going to support the president.
Okay.
So it is the leaders who want zoning and wanataka kutoa ile haki ya yule mpigaji kura asiweze kuchagua kiongozi anayemtaka, ambalo sio jambo la demokrasia.
Okay.
Zoning haiko katika demokrasi. Zoning ni viongozi waketi katika meza moja waamue huyu twamtaka, yule hatumtaki. Kwa wale wananchi wanaweza kutusikiza, zoning ni njia ya kuleta udikteta hapa Mombasa. Hiyo mimi siwezi kubali. Na I'll tell the president to his face kwamba this cannot happen here in Mombasa because this is a battleground.
All right.
We need to have fair chances for everyone. Na ni lazima mwananchi amue ni mtu gani ambaye ataweza kumchagua.
Okay.
Na hapa Mvita tuko tayari.
Okay.
Tuko tayari kabisa tena.
All right.
Omar Shallo ameweza kusema kwamba zoning hakuna.
Okay.
Hapo hapo umeweza kusema kwamba wewe uliweza kutoka Jubilee ukaingia UDA ukamfuata rais. Rais ni mtu mwenye vision.
Naam.
Umeweza kuenda Dubai, umeweza kusema kwamba rais ameweza kuona wale watu wenye wanakaa pale kwenye ile nyumba ndogo, wanakaa pale pale, wanafanya haja pale pale. Rais amekuja na mfumo wa affordable housing
Okay.
Ndio.
ambao ni mfumo mzuri sana. Mimi sijakataa. Swali langu ni, rais alipokuwa Azerbaijan, Baku, aliweza kusema kwamba affordable housing, hizi nyumba za affordable housing, maneno ni ya rais, kwamba yule mtu ambaye anakaa kule Kibera kwa slums yenye wale tumewajengea wanaweza kulipa dola ya Marekani 50, 50 USD, into Kenya money 6,000, 7,000 hapo hapo.
Naam.
Lakini kiukweli affordable housing saa hii 25,000, 35,000. Which is which? Is it really 50 USD dollar or we are talking about 300 USD dollar? Alafu hii swala la affordable housing, is it really affordable kwa yule mwananchi ambaye tunamuita hustler, kwa yule mwananchi ambaye ako na bodaboda, anapeleka bodaboda, kipato chake cha siku ni 500, 1,000? Je, hizi affordable housing ni affordable kwa yule mwananchi wa pale chini, ama tumetengeneza njia kwa macartel kuweza kupata hizi affordable housing na kufanya Airbnb na biashara zingine?
Hii affordable housing, kusema upande wa hizi charges inategemea na contractor, ile value ya land na namna gani watakavyokuwa wameweza kuelewana.
Okay.
Na hii unayo address ni changamoto ambayo ni sahihi kabisa na ina vary.
Okay.
Unaweza ukapata pahali kama unavyosema kwenye $200 na kuna kwingine ambako kunakuwa less than that. Inategemea ni how many bedrooms ambazo tuna address. Kuna studio, kuna one bedroom, kuna two bedroom na kuna three bedroom.
All right.
Na hii bei ambayo tunataja tunafaa tujiulize, je, ni ya three bedroom? Inaweza kuwa yeye ametaja ile bare minimal ambayo ni studio ama a small room, kupeana kama mfano kwamba hii bei inaweza ikawa mtu ambaye ako na kipato cha chini kabisa bado anaweza ka afford, na ile $50 ni rate ambayo unapeana as an example. Kwa hivyo ukitranslate to Kenya money ndio hiyo value inakuja. Kama itakuwa 3 bedroom inakuja kwa 20,000, je, studio inakuja kwa how much? Kama itakuwa ni 8,000 ama 7,000, that would be an example.
All right.
Nipatie, now, unaweza ukapeana breakdown.
Swali ambalo nakupatia tu rahisi ni nyumba za VOK. Tunaenda kwa ground realistic.
Naam.
Pale nyumba ya VOK yenye imejengwa sasa ile affordable housing, wale watu wenye wanaishi pale per month Mtu mwenye analipa 2 bedroom house analipa 7000, akienda sana amelipa 10,000 pale VOK. Lakini sasa hii wamejengewa affordable housing na wanaambiwa walipe 25 to 30K per month. Is that really affordable to those people wenye wako pale around that area? Hiyo ndo my line of questioning that will come. Is it the 50 USD yenye alisema kule Azerbaijan Baku, ama is it higher? Kwa sababu huyu mtu ambaye mimi namuongelea ni yule mtu ambaye yuko pale Nyali VOK, ako pale Kongowea, ako pale Makuti, na nyumba zenye ameweza kuishi kwa muda mrefu ni hiyo, na hicho ndo kiwango chake kwa sababu ya economy yenye sisi tuko hapa. Wajua, tukileta huku Mvita yenye ambayo sahii inajengwa pale Majengo, tutasema is a different story. Maanake watu wa Majengo pale Mvita tunalipa rent 20,000, 25,000, 30,000 inafika 2 bedroom, 3 bedroom. Lakini pale tunapokwenda ambalo mimi naliongelea ni pale VOK. Wenye sahii hata mtu wa VOK akitaka atapiga simu atakwambia mimi nakaa kwa 2 bedroom house lakini nalipa 10,000. Hii yenye imekuja sahii mimi siwezi.
Naweza kuuliza swali moja. Tulivyokuwa tunaangalia mfano wa rais alipokuwa Abidjan, tunachukulia mfano wa Kibera ama mfano wa VOK? VOK imepakana na Nyali. Nyali living standards ziko juu na inategemea na nyumba gani ambazo tunazungumzia. Umeenda Kibera, tukachukulia mfano wa sehemu kama Mukuru wa Njenga, Mukuru wa Njenga ama Kibera, na nyumba ya studio ya Kibera, wale watu ambao wametolewa katika ile livelihood, hiyo bei, na kurejelea tena, inategemea amepeana mfano wa bare minimal. Kama unavyosema, huwezi kutarajia nyumba ya Majengo value yake ikawa sawa na sehemu kama ya VOK, lakini VOK nayo bado imepakana na Nyali. Tukija upande wa Nairobi, Nairobi tuko na sehemu kama Kibra ama Kibera ambapo life yao iko tofauti ama iko nafuu zaidi. Kwa hivyo utapata affordable housing ya sehemu kama Kibera ni tofauti na ile value kulingana na ile land na sehemu kama ile ukilinganisha na Lavington ama sehemu nyingine yoyote ya Nairobi. Kwa hivyo inategemea market price na inaenda kwenye bare minimal kulingana na ile market ya ile area.
So you're talking of market price.
Kwa hivyo hiyo $50 aloipeana mfano, ni vizuri tuweze kuangalia value ya studio apartment ambayo iko Kibera ama Mukuru wa Njenga, studio, sio one bedroom, two bedroom ama three bedroom.
All right.
Utapata kwamba value inakuja around 8000 ama, alafu kumbuka ile si pesa unalipa na nyumba sio yako, lakini ukimaliza kwa muda fulani ile inakuwa ni nyumba yako.
Okay.
So kuzungumza kuhusu affordable housing, even if unalipa 1000, 2000 extra, lakini ukiweza kumiliki ile nyumba baada ya muda ni tofauti kubwa sana na kulipa rent kwenye nyumba ambayo sio yako.
Okay.
Kwa hivyo kuzungumza kuhusu affordable housing ni kutengeneza home owners, jambo ambalo lilikuwa ni ndoto kwa wengi ambao walikuwa wakikodisha bila kuwa home owners.
Okay. All right.
Kwa hivyo affordable housing to own, not to rent. Ushanifahamu?
Okay.
Tofauti kubwa inakuja hapo.
All right.
You are having affordable housing ku own, ile nyumba iwe ni yako, sio ikodishe baada ya muda pesa zinaendelea kuenda kwa tenant, anakuja mwingine.
Okay.
Wewe ukiweza ku own unalipa ile pesa kwa muda, baada ya muda ile nyumba inageuka kuwa yako. Kwa hivyo una afford ku own, not to rent.
0732 917 917, line ya simu iko wazi, nataka kusikia swali lako, maoni yako ni gani? Msikilizaji, uko na fursa kuuliza swali, kuzungumza. Line ya simu ndiyo hii, piga simu, nachukua simu yako. Mombasa, Pwani, Mvita, drugs issue.
Naam.
Drugs is a menace in this city. Drugs is an issue in the coastal city. Hold on there. Swahilipotfm, hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Vipi hali Swahilipot?
Twashukuru, karibu. Nani mwenzetu, unapiga simu kutoka wapi?
Unapiga simu kutoka maeneo ya Shimanzi Ganjoni.
Naam. Jina?
Mheshimiwa wa Mvita Omar Shallo, habari yako bana?
Naam. Mzuri, mzuri, mzuri.
Kwa salama?
Nashukuru.
Sisi kama wakazi wa Shimanzi, sisi tunakutakia tu heri kwenye safari yako ya ukombozi wa Mvita, kwa sababu kwa miaka mingi sasa hivi Mvita baada ya uongozi wa Najib Balala kuondoka, Mvita tumebakia mayatima, na sisi kama vijana tumeona wewe ndio mwanga wa kuja kuikomboa Mvita
Naam.
Okay.
2027, na sisi vijana tuko na imani na wewe mheshimiwa.
All right.
Nashukuru sana.
Okay, uko na swali kwa mheshimiwa?
Na pia tunaona, mimi niko na swali na kwa mheshimiwa, tunaona ile empowerment ambayo anajaribu kuanza kuja kufanya kwa vijana.
Swali lako ni lipi?
Je, mheshimiwa, tueleze vijana wanaweza kuja kupata vipi hizo empowerment ili na sisi vijana wa Shimanzi tuweze kufaidika?
All right.
Sawa sawa.
Asante sana. I hope you've noted it down. Tutakuwa tunarudi kwa hilo swali.
Yeah.
0732917917. Drugs is a menace. Mvita imeweza kuathirika pia katika hili swala. Given a chance, you have this opportunity. How are you going to clear this issue? How are you going to help the young men, young ladies who are affected by drug substance?
Drugs is one of the worst thing that has ever been introduced to humanity, kwa sababu ni jambo ambalo limeteka vijana wengi wenye talanta ambao kwamba wameingia katika mihadarati kwa sababu ya kukosa imani, kukosa elimu na kuwa hopeless ama pia pressure pia inayopata.
Naam. Naam.
Hili ni jambo ambalo lazima katika shule zetu liweze kuwa introduced at a very very young age.
Okay.
Inafaa vijana kutoka katika takriban ya miaka 10 ama miaka 12 ama even younger than that waweze kuelewa athara ya drugs.
Okay.
Tuwe na vipindi maalum katika shule vya kuonesha wale walioathirika na drugs.
Naam.
Je, drugs zinakuathiri vipi? Ukitumia bangi unakuwa na athara gani? Ukitumia pombe unakuwa na athara gani? Ukitumia mogoka unakuwa na athara gani?
Naam.
Ili zile video ziweze kupeana ilmu katika umri mdogo wa hawa vijana wetu.
Naam. Okay.
Shida kubwa inayotokezea kuhusu drugs ni kwamba wanaoingilia drugs wanaingilia na linawavaa pakubwa, wakija kushtukizia inakuwa too late, mpaka uende rehab.
All right.
Kwa hivyo prevention is better than cure.
Okay.
Ni lazima at a very early stage uweze kujua changamoto. Kwa hivyo katika kama mbunge wa Mvita lazima nisukume mswada bungeni ya kuhakikisha kwamba ilmu ya kuhusu drugs imeweza kusomeshwa katika shule zote with videos and clips ya kuonesha athara ya madawa ya kulevya, ili vijana kutoka katika umri mdogo waweze kujua kwamba wako na two choices, either kuchoose success ama kuchoose kushikilia mihadarati na kuweza kupotea kimaisha. Na nina imani kwamba tutapunguza pakubwa sana wale watoto wakiweza kuelewa ile athara ya yale mihadarati kwa zaidi ya 90%, kwa sababu ya zile changamoto tunazozipata ni kwamba washaingilia ndio wanaweza kujaribu kutafuta suluhu. Kwa hivyo hili ni jambo lazima tuweze kulitatua ili vizazi vinavyokuja visiweze kuathirika na madawa ya kulevya.
Swahilipotfm, hello.
Hello.
Hello, nani mwenzetu, unapiga simu kutoka wapi?
Okay, mi naitwa Rita, napiga simu kutoka Saki.
Yes, Rita kutoka Spaki. Swali kwa Bwana Omar Shallo.
Kwanza ningependa kuwapongeza katika kipindi hicho chenyu.
Asante.
Hello.
Hello.
Hello, tunasema asante.
Ya, tunakusikia, asante.
Okay, Mheshimiwa Shallo, hujambo?
Hatujambo, si jambo sote na wenzangu hapa studio.
Okay, mi naitwa Rita, napiga kutoka Spaki.
Naam.
Okay.
Ningependa sana kupongeza Mheshimiwa Shallo.
Okay.
Nafurahi katika maongezo yake yenye ameongea.
Okay.
Amekaa ni kiongozi mwenye maono mengi, mwenye atakomboa Mvita.
All right.
Ya tu mimi
Swali.
Kuna swali lolote?
tumepiga msasa.
No.
Uko.
Swali niko nalo kwa mheshimiwa wetu Shallo ni
Naam, naam.
swali lenye niko nalo ni atatusaidiaje Mvita kama kitovu cha Mombasa?
No.
Unajua Mvita ni kama kitovu city ya Mombasa. Atatusaidiaje hili jambo la aibu? Maana Mvita hatuna hata kiwanja cha mchezo, ukiangalia stadium hakuna.
Okay.
Watu wakitaka kufanya michezo wanakimbilia Mbaraki. Sasa yeye tukimchagua tumweke uongozini, atatusaidiaje hili jambo la stadium?
All right. La viwanja. Haya, swala la stadium utaliangazia vipi? 0732917917. Msikilizaji, uko na swali gani kwake Bwana Omar Shallo? Uko na maoni gani kutokana na kipindi cha leo?
Ikiwa unakuja kujibu swali hilo, Omar, kiti cha Mvita sahihi kinakaliwa na Omar Sud Machele.
No.
Wewe kama mfanyabiashara ndani ya Mvita, wewe kama mkaazi ndani ya Mvita, unaongeleaje uongozi wake mpaka sahihi ndani ya Mvita?
Naam.
Alafu ujibu maswali ya Rita.
Naam, hii ni fursa kama nilivyotangulia kutaja, ni fursa kubwa sana ambayo ameweza kupata, na yalopita sio ndwele, tugange yajayo. Na yalotokezea yalitokezea 2022, na leo hii ni takriban miaka 4 na ameweza kukalia kiti, na hii ni fursa ya kuweza kuonesha wakaazi wa Mombasa ama Mvita Ni namna gani anaweza akawaboresha kimaisha.
Naam.
Jambo la pili, ukichaguliwa na ukiitwa mbunge, inamaanisha unafaa uende katika bunge la kimataifa na uhakikishe kwamba sauti yako imeweza kusikika ili uongee kwa niaba ya wale waliokuchagua. Lakini jambo la kusikitisha pakubwa sana ni kwamba hivi vilio vyote vya mihadarati, vilio vya kazi, vilio vya stadium, vilio vya hizi changamoto zote haviwezi kuwakilishwa katika bunge la kimataifa bila kuongea. Ni lazima uende katika bunge la kimataifa uweze kuaddress zile issues zinazoweza kumkwaza yule mwananchi, ili uweze kutafuta suluhu, uweze kuwaregeshea hawa waliokuchagua hapa. Ndio maana bunge la kimataifa, la kitaifa.
Bunge la kitaifa. La kitaifa. Naam.
Ndio maana unaitwa mbunge. Haujaitwa mbunge uende ukanywe chai na kaimati katika bunge la kitaifa. Umeitwa mbunge uende ukawakilishe, uwe ni sauti ya wale waliokuchagua huku nyuma. Kwa hivyo hauwezi ukawa wewe ni mbunge na bado ni bubu, ama huwezi kuzungumza na kupeleka zile hoja pale bungeni. Alafu leo hii tuzungumze kuhusu zoning. Ndio maana ulivyonitajia zoning iliweza kunipandisha pressure juu na chini, kwa sababu naona hii ni dhulma ya hali ya juu sana. Hauwezi ukalazimisha wananchi wasiwe na kiongozi ambaye anaweza kuzungumza kwa niaba yao. Hilo ndio jambo tumeona Peter Salasya pale Mumias East.
Mumias East.
Tuliona wale makatelo waliambiwa mambo ni matatu kwa sababu walikuwa wanadhulumu ndugu zetu.
Naam.
Watu wengi wanasema Peter Salasya hajasoma, yuko juu, yuko chini, yuko hivi, yuko vile, lakini sauti yake iliweza kumfanya rais ahakikishe kwamba mambo ya Mumias Sugar yameweza kubadilishwa.
Naam.
Leo hii tuko na bandari ambayo hakuna kitega uchumi ambacho kinaingiza hela katika hii pwani nzima ama Kenya nzima kama bandari ya Mombasa.
Naam.
Leo hii tumezungukwa na pahali ambako tunaweza tukafanya blue economy na tunaweza tukachukua samaki wetu na tukaweza tukawasupply katika Kenya nzima na ikawa ni kitega uchumi kikubwa sana.
Naam. Okay.
Nitakupatia mfano mmoja tu. Juzi nilikuwa pale Old Town, nikapambana na vijana ambao kwamba nilisikitika pakubwa sana. Hawa vijana wanasema ya kwamba wameenda kufanya fishing, wamekodisha boti ambalo kwamba na shilingi 5,000, wameweka mafuta na kila kitu, ikaja karibu shilingi 10,000. Wakaenda katika deep sea kwenda kufanya fishing, na hiyo boti yenyewe nimeangalia hivi nikasikitika, kwa sababu sikuamini kama inaweza ikafanya hiyo kazi.
Okay.
Hawa vijana wadogo wamerudi zao hivi na samaki takriban ya shilingi 50,000.
Naam.
Walivyorudi na hawa samaki, wanajaribu kwenda kutafuta market, lakini time ilikuwa inaenda na wale samaki wanaharibika.
Inasonga.
Kila mmoja anawaangalia kama hawa vijana wako hopeless. Kwa hivyo wale vijana ile capital yao ya 10,000 iliweza kuungua kwa sababu hakupata gold cold store wa kuweza kuhifadhi wale samaki na kuweza kuendelea kuuza. Hili ni jambo ambalo limenigusa sana kibinafsi, kwa sababu hawa ndio wale vijana wanakuwa hopeless, wanashika mogokaa, wanaingilia kwenye mihadarati na wanapotea kimaisha kwa sababu hawajui waelekee wapi. Je, sisi tuko na kiongozi ambaye ni mkubwa upande wa blue economy. What are we doing about cold stores? What are we doing about blue economy to create employment ya kuweza kusaidia vijana kama hawa?
Are you saying that the minister or the CS of Blue Economy and Mining is not delivering his job?
Naam.
Are you saying the area member of parliament is sleeping on his job?
He is, yes.
Then,
Naam.
do the people of Mvita want you to go to parliament and talk, or do they want development? Now, if you are elected, are you going to talk and less development, or are you going to do more development, less talk?
Hizi vitu mbili lazima zipelekane.
Twende kazi.
Kama uko na changamoto unayoishuhudia katika eneo bunge lako na unataka support ya national government, lazima uaddress hizo issue katika national government ili upate usaidizi.
Naam. All right.
Pahali ambako CDF inakuruhusu kuweza kulitatua lile jambo, ndio maana kunakuwa na public forum. Katika zile public forum unapata changamoto ni kwamba sisi tumezungukwa na bahari ama bahari na bandari tuko nayo. Kwa hivyo changamoto zetu sisi sio sawa na changamoto za North Eastern, sio sawa na changamoto za Western, sio changamoto kama vile za ndugu zetu wa Central. Changamoto za Mombasa ni tofauti, lakini bado opportunities nazo ni nyingi. Opportunities kama nilivyokutajia. Je, ikiwa hii Mombasa ndio ina supply samaki katika hii ukanda wote wa ama Kenya nzima, kwa sababu hii ni bidhaa ambayo inatakikana Kenya nzima. Tukiangalia tu mfano mdogo, wewe shule zote utafute contract ya kuweza kusupply samaki ukitumia hizi gari ambazo ni za cold stores. Unanifahamu? Hizi gari za kuhifadhi barafu, kuweza kuchukua samaki na kuweza kusupply. How many kids tunaweza tukapeana employment ambao wako pale na wako trained, ni natural swimmers, wanaweza kupeana opportunity kama hizo. Kwa hivyo upande wa kuongea ni lazima upande wa zile changamoto zote ambazo tunazozipitia hapa kuweza kuziaddress, na Utendakazi na kucreate employment ni jambo ambalo mimi kama mfanyibiashara naweza nika identify opportunity nyingi ya kuweza kusaidia hawa vijana wetu waweze kupata njia ya kujitengezea ajira.
So has the CS delivered or not? Is he sleeping on his job?
He has promised to deliver, we are yet to see. But right now, hizo changamoto zote nilizozitaja, we don't have a solution. Kwa hivyo he is yet to deliver. Let's see.
But for now, is he sleeping or not?
He has a lot to do.
He has a lot to do.
A lot to do. A lot to do.
In a scale of 1 to 10, what are you giving him?
I can give him a 4.
A 4.
Yes.
That is below average.
Yes.
All right.
Hapo hapo tu ameweza kujibu swala la waziri. Mimi nimemuuliza kuhusu swala la MP. Nataka nikutoe hizo kofia wewe kama Shallo mgombania kiti wa MP 2027 ama umeweza kugombania. Nataka nikuweke wewe Shallo kama yule kijana ambaye yuko pale Chuda kule Mburukenge, ama kama yule kijana ambaye yuko pale Old Town, yule mwenye uliweza kutana naye juzi. On a scale of 1 to 10, how can you rate Mohamed Soud Machele, his current regime as the MP of Mvita? Uondoe ile nini, ujeke kama yule kijana, yani kama tu Omar Shallo, bila title ya director, bila title ya kuwa ni aspirant wa Mvita MP 2027, unazungumziaje uongozi wake?
0 0.
Tuingie katika mji wa Mombasa. Mji wa Mombasa is a cosmopolitan city, the second city in this country.
No. Yeah.
But for a very long time, wewe ukiwa mfanyabiashara, biashara yako tunaijua mahali iliko katikati mwa jiji la Mombasa.
Naam.
But we see hata we mwenyewe pia biashara yako unafunga mapema. This city is not a 24-hour city clock.
Yeah.
City. How are we going to better this city to be a 24-hour city? Truth be told, when you look at other roads in this town, they are very functioning, their business are doing quite well, the lightning is proper. But just the next stop of where your business is, opposite, there's one big shop that is there. But you guys close early. Why aren't you guys going 24 hour? How are we going to better our city to become a 24-hour city? Hold on there. Tumsikie huyu. Swahilipotfm, hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Professor, karibu.
Naam.
Wa alaikum salam.
Ndugu yangu Omar Shallo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi maswali yangu ndugu yangu na maswali mazito ya kibakala bakala.
Haya, twende upesi upesi.
Kwa sababu naona mtangazaji hapo amekuhoji kuhusu masala ya ardhi ndani ya Mombasa, ndugu yangu Shallo, kwamba rais amekuja vipindi takriban mara 4 mara 5 ndani ya pwani, na nyinyi kama viongozi ambao mnakaribiana na rais, akija hapa hamumwelezei.
Naam.
Alituambia akiwa Kwale, akaja Kisauni, akaja mpaka hapo Mvita wakati anafungua nafasi za kazi hapo katika railway station kuhusu masuala ya ardhi, hiyo hiyo pesa.
Naam.
Na sasa mimi naona kama rais anatukwepa masuala ya ardhi, anafanya siasa Shallo, kwa sababu hizi juzi alikuja kutoa hatimiliki, alipima lini? Tuambie Shallo, rais akuja akapima survey mwezi fulani mwaka fulani, kisa sasa hizi. Kwa hiyo rais anatufanyia biashara kama vile Raila Odinga. Masuala ya ardhi ni masuala tata. Ndani ya Mvita sehemu yako hapo fire au hizo nyumba za Omar Shallo zauzwa hizo za kwa auction. Sasa vipi hawa mtawakomboa? Ukija hapo nini karibu na kwenda fire hapo nyuma hapo pia napo tena pauzwa. Shallo, viongozi nyote kima mwenda kwa rais, hakuna lolote tunalopata jawabu.
Alright.
Masala ya KPA ndugu yangu Omar Shallo ni masala mazito ambapo kwa sisi tumefanya maandamano mengi sana na tumeyazungumza sana.
Naam.
Kwa nini kama kuna uwazi kata Ruto atuambie walioajiriwa ni watu kadhaa, ni kina Omari, kina Shallo, kina Edi walioandikwa, lakini hana ukweli na waandikwa KPA si wakazi wa Mombasa County. Hii inataka 75% ndio katiba inavyosema Shallo. Nikimalizia mtangazaji, masala ya Omar Shallo ndani ya Mvita.
Naam.
Kweli vijana unapambejea kuwainua kiuchumi, lakini mimi nasikitika sana ndugu yangu Shallo kwa sababu ule kijana aliofariki Old Town, nimesikitika.
Naam.
Leo hakuna hata mwanasiasa yoyote aliyo mamlakani na asio kwa ambaye yuko kwenye mamlaka ambao wamewasaidia wale ndugu zetu mpaka wamefariki, hakuna hata mmoja kwenda kuwakumbatia. Alafu kiongozi anasema vidao. Kidao, kwa nini msiwanunulie matrola na waziri ni wenu Mombasa? Waziri wa Blue Economy ni Ali Hassan Joho.
All right.
Vipi vijana poteza maisha, hata yeye pia haendekani. Kweli hawa watu waende nyumbani bosi Yalo. Hawa waende asubuhi na mapema saa 4, hakuna cha zoning wala cha zona, hakuna.
Thank you.
Shukrani sana.
Asante. Haya. Kama unaweza jibu hayo maswali ume note down, twende kazi.
Yeah, nimenote. Yeah, hili jambo la ardhi ndio maana nilivyotangulia kusema ni kwamba ni swala ambalo sio rahisi kama watu wengi wanalofikiria. Ndio tulivyozungumza kuhusu Kingi, Joho, Mvurya na viongozi wengine wa pwani lazima wakae pamoja na ile bajeti ya 1.5 billion tuweze kuunderstand ama wale absentee landlords na zile changamoto zote zinazoendelea katika hii mkondo wa pwani tuweze kushikana. Lakini kitu ambacho naweza nikawahakikisha Wakenya ni kwamba Mheshimiwa Rais yuko tayari kuweza kulitatua.
All right.
Kwa hivyo ni lazima viongozi wetu washirikiane walifanya hili jambo liweze kuwa possible.
All right.
Jambo la ndugu yetu ambaye aliweza kuzama, hii ni jambo ambalo lilinisikitisha sana. Ilikuwa siko around, lakini nikaweza kutuma timu yangu ambayo iliweza kwenda pale na tukawa na hoja nyingi ambazo kwamba zinafaa zifanywe.
All right.
Upande wa lifeguard ni jambo ambalo county government imechelewa sana kuweza kule address.
All right. Okay.
Na hili ni jambo ambalo sio pale peke yake, lakini tuko na public beach na kuna sehemu nyingi ambazo kwamba lazima ziweze kuwa na lifeguard. Na mimi kama binafsi ningelipendelea sana kuweza kujitolea, lakini je, kama kutakuwa na athara yoyote, niko tayari kubeba hayo majukumu, ndo nilivyoulizwa.
Okay.
Lakini nikasema kama county government ikiwa imechukua lile jukumu, inamaanisha ni ile county government ndio itakuwa na lile jukumu ambalo limebeba.
Shikilia hapo hapo, najua kuna swala la stadium, alafu kuna maswala ya pale Mvita.
Naam.
Tushikilie hapo. Swahilipotfm. Halo.
Shikilia.
Halo.
Halo.
Naam, nani mwenzetu?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam bwana Shebe, karibu.
Hali gani? Bwana Shalo.
Alhamdulillah. Wa alaikum salam Shebe.
Shebe kutoka Kingolani.
Naam.
Naam.
Mimi nitakuwa mwepesi, lakini yangu ni maswali tu, na naomba kwa hisani yako Shalo
Naam.
usiyakwepe haya maswali,
Haya, upesi upesi bwana Shebe.
kwa sababu mimi sina stori nyingi. Swali langu ya kwanza, tunajua soko ya Majengo, hii soko kawaida huwa zimegatuliwa, na hili soko huwa mara nyingi ndio pato ya kaunti, na kaunti inapopata pesa ndipo sisi huwa tumepata nafuu wafanyabiashara.
All right. Okay.
Naam.
Swala liko hapa nakuuliza, kwa hivi sasa limechukuliwa na serikali. Je, kaunti watapata percentage ngapi au kuna chochote watakachopata kutoka hii soko ya Majengo? Swala la kwanza.
Naam.
Swala la pili, Mombasa leo hii watu wakiambiwa kwamba tuondoe boarding school za national, sisi kaunti ya Mombasa hatuna national ya school ya kisawasawa, ijapokuwa matuambia Mama Ngina, lakini huwezi kufananisha Mama Ngina na Alliance, Lenana, Mango. Je, sisi watu wa Mvita tukikupatia nafasi utatumia formula gani kuhakikisha kwamba tumepata national school nzuri na government school nzuri? La mwisho, huyu Machele mimi naweza kusema alichofanya vizuri ni kwamba zile miradi zile skuli zilizoko ameziendeleza. Je, wewe ukiingia utajenga new school ambazo utaanzisha wewe au utaendeleza zile shule zilizokwako? Salamu alaikum.
Asante, asante bwana Shebe. 0732917917. Line ya simu iko wazi, alafu bwana Omar Shalo atakuwa anachanganua hayo majibu upesi upesi tukisonga, manake pia muda unayoyoma. 0732917917, line ya simu iko wazi. Bwana Omar Shalo yuko hapa kuweza kulichanganua. Tumsikie huyu Swahilipotfm. Hello. Hello.
Halo ndugu yangu mtangazaji,
Profesa,
Profesa.
nimerudi kidogo tena kwa Omar Shalo. Ndugu yangu Shalo, masala ya naam,
tunakupata upesi upesi, tunataka tusonge mbele.
ndugu yangu Omar Shalo, mimi naona UDA ndani ya Mombasa County ingelikuwa ile takrimu ambayo umetaja wewe ingezidi, lakini mimi naona ndugu yangu Shalo itapungua, kwa sababu kama nyinyi SG Sarai asema rais amewapatia watu wengi hapa vyeo, lakini sioni vyeo hivi mkisaidia ndugu zenu.
All right.
Sasa wale ambao mlikuwa wakifanya kampeni UDA mmeweka watu wale wamekufa, wakati wa election wainuke wawauze nyinyi kisiasa. Haiendi hivyo. Kwa hivyo rais alioweka nyinyi mwenua watu wenu, na kesho kuna rais akitaka tena kura apate kura nyingi, lakini nyote nyinyi mmepotea, mpaka ule SG mwenyewe amepotea.
Okay.
Kwa hiyo pia ina kibarua kikubwa sana ndugu yangu Omar Shallo, sikudanganya, kwa sababu vile kwa patikana mjipike kwa rais mumuuze, hamuko.
Swali.
Rais akija ndio muonekana kwa kuna aspirant wa UDA. Nikimalizia ndugu yangu mtangazaji, masuala ya elimu, Omar Shallo, kweli nyinyi ni ndugu zetu na mimi hususan nakupenda sana, lakini leo mnajua kuna wapinzani wenu ambao watu wenu ambao wanaofanya nyinyi kampeni katika hizi kaunti hawapati hata basari. Nyinyi mna jukumu gani la kuwasaidia hawa watoto wao wasome? Leo tukiwapigia simu wengine hamshiki simu, yaani wadhalilike mpaka siku za election ndio watu mwashikie simu bwana, mimi ni Omar Shallo ni vile hivi. Haiendi hivyo. Watu huangaliana, palipo na shida wakatatuliana, ambapo pana shida wakapaacha. Shukrani sana.
Thank you. Asante. Haya, Bwana Omar Shallo, naona ukitujibia hayo maswali upesi upesi, tusonge mbele.
Sawa. So tukianza na Shebe kutoka Kingorani, ameuliza maswali kuhusu soko na kwamba hii soko imetengenezwa na national government.
Ya soko.
Je, county itaweza kupata ile ada?
Naam.
Hili jambo la kurun soko ama biashara yoyote ya soko ina run na county government, haito run na national government.
Naam.
Kwa hivyo atoe hiyo shaka kwamba national government itakuwa imechukua hilo jukumu, kwa sababu hii ni wao wameweza kuwekeza, lakini wenye kufanya operation zote za hilo soko itakuwa ni county government.
Naam. Naam.
Kwa hivyo itabakia vile vile kwa governor wa Mombasa atakakuwa akiweza kulitatua hii changamoto.
Naam.
Jambo la pili ni upande wa national school. Ametoa hoja nzuri sana kwamba katika hii national school, je, tutatafuta mfumo gani kuhakikisha kwamba tuko na national school ndani ya eneo bunge la Mvita?
All right.
So hili ni jambo ambalo lazima tuliangalie kwa kina na tuangalie kuna shule gani ambayo ama tunaweza tukapata fursa, kwa sababu changamoto yote inajulikana kwamba nafasi katika eneo bunge la Mvita imekuwa squeezed ama imekuwa suppressed.
All right.
Kwa hivyo either tupate upgrade ambayo itaweza kufanyika kulingana na zile standards za kimataifa, ama tuweze kuangalia ni namna gani hata kama haitokuwa Mvita lakini Mombasa County iweze kupata national school, kwa sababu sio lazima iwe katika eneo bunge hili la Mvita, lakini shule ikiwa katika Mombasa County itatatua ile changamoto ambayo yule mwana Mvita anaipata ili kuweza kupata elimu bora.
Naam. All right. Okay.
Na la mwisho alizungumza ni swali gani? Kwa hivyo ni national school na hiyo sio, na kama nitaongeza madarasa,
Yes.
Kama utajenga shule mpya.
kuhusu madarasa au shule mpya.
Shule mpya.
Hili jambo la kuweza kuongeza madarasa ndio option ambayo iko available kwa sasa kwa sababu ya hiyo hiyo changamoto ya nafasi. Kwa hivyo tuko na mfumo ama njia mbadala nyingi za kuhakikisha kwamba ujenzi umeweza kuimarika na madarasa mingi zaidi, kwa sababu ukiangalia mfumo wa shule zote za Mvita ama Mombasa County ni kwamba kuna nafasi kubwa ya expansion. Shule nyingi sana zimekuwa design kwamba kuna playing field, kuna shule na kuna bakia na terrace. Kwa hivyo tunaweza tukapeana expansion zaidi kulingana na ile demand inavyoendelea kuja. Tutaenda tuangalie zile shule zote ambazo zimekwazwa kwa upande wa population ama idadi ya watu na ni namna gani tunaweza tukaongeza madarasa. Hiyo ndo suluhisho ambayo ni ya urahisi zaidi kuweza kuifuatilizia. Na upande stadium issue lotaja Madam Rita ni kwamba je, tutakuwa na stadium?
The stadium issue.
Tumeona hivi awali kwamba President William Ruto, hili ni jambo limekuwa donda sugu kwa miaka mingi hapa Mombasa na ni jambo la kusikitisha pakubwa sana, lakini linaweza kutatuliwa. Tumeona contractor ameweza kuingia site na tuna imani kwamba by next year hili jambo litakuwa liko tayari. Kwa hivyo hiyo aweze kuwa na subra kidogo, lakini itaweza kutatuliwa.
Okay.
Na upande wa directors amesema jambo la maana sana Profesa Naman kwamba SG anajivunia kwamba kuna madirectors wengi hapa Mombasa waliopatiwa fursa kama hizi na hawajaweza kujituma vile inavyotakikana kuweza kuhakikisha kwamba support imefika kwa wananchi.
Naam. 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 Naam.
Shida ni kwamba being a director haimaanishi kwamba ile kiwango cha pesa ni kikubwa ama umepata allocation ya kuweza kutatua changamoto za hapa mashinani.
All right.
Ukiwa director unaketi katika board na unapata zile allowances ndogo kama kinua mgongo, Wewe na wengi waliotoka katika siasa hali zao sio mzuri.
All right.
Na wengi ukiangalia population ya Mvita peke yake wapigaji kura ni zaidi ya 140,000 tuseme ama 50,000.
Naam.
Kwa hivyo tukisema kwamba wewe umepatiwa directorship na unaweza ukabeba majukumu yote kwa pamoja, sio jambo ambalo ni rahisi, lakini kama umepatiwa CDF na unapata bajeti ya zaidi ya 200 million every month, na hizi changamoto nyingi upande wa basari, upande wa empowerment na kila kitu, inaweza kuwa ni jambo jepesi zaidi. Ndio maana unaona wanasiasa wengi walioanguka, hata kama amepatiwa ule udirectorship, hana uwezo ama capacity ya kuweza kubeba ile eneo bunge lote na kuweza kupeana support inayotarajiwa, kwa sababu yeye ametoka katika negative ama ametoka katika madeni, yeye mwenyewe anajaribu kujiweka vizuri aweze tena kupambana pale mbele.
All right.
Kwa hivyo ni changamoto ambayo mpaka wewe mwanasiasa ndio utaweza kuielewa, lakini ukiwa nje mwenye kuvaa kile kiatu ndo anajua vile kinavyoweza kumbana.
All right.
Lakini nakubaliana naye kabisa kwamba ni lazima tuweze kuangalia ni namna gani tuweze kutafuta njia mbadala za kuweza kusupport wananchi pale mashinani kadri ya uwezo ambao uko.
All right.
Na upande wa basari ametaja kwamba ndugu zetu hawatoi basari kuweza kusupport, na hiyo pia nitaijibu pale pale kwamba upande wa basari kunakuwa na allocation. Kwa hivyo unaweza kuona mbunge aliyokalia kiti anaweza kuwa ana uwezo kutoa basari, lakini yule ambaye hajakalia kiti mkamlaumu kwamba hawezi kutoa basari. Lakini leo hii ukisema angalia watu 10 na basari zao ni shilingi 5,000 10,000, ni pesa kadhaa. Je, watu 1,000 ama 2,000 ama 5,000, hiyo allocation ya kutoa 10 million 20 million ya kulipia basari, je, wewe kama mfanyibiashara unaweza vipi ukaweza ukamudu changamoto kama hiyo? Kwa hivyo basari si kitu ambacho mtu ambaye hajachaguliwa anaweza kajitweka, kwa sababu ni mzigo ambao sio wa rahisi.
All right. Okay. All right. Before moving to the deputy governor here, I asked you about how do we better our city to be a 24-hour clock system, because one, Mvita is within the CBD. It's the CBD. It's the heart. You are a businessman in this city and your businesses are around the city. How do we better? That is one. Two, kuna ongezeko la street families in this town, in this city. How are we going to tackle this?
Naam, maswali mawili mazuri kwa sababu yote yanaathiri katika eneo bunge langu. Lakini tuelewe kitu kimoja kwamba Mvita ni sehemu ambayo inakuwa na population kubwa sana during the day.
Naam.
We are having a population influx ya zaidi ya watu 800,000 mpaka kuelekea milioni 1 kwa sasa, wanaotoka Changamwe, wanaotoka Likoni, wanaotoka Nyali na Jomvu na sehemu zingine zote wanakuja Mvita kikazi.
Naam. Nyali. Kisauni.
Ikifika jioni, watu wengi sana wanaoketi katika wanakuja kwenye Mvita kibiashara, wanaenda sehemu zao kwa upande wa kupumzika.
Naam.
Kwa hivyo kuna sehemu ambazo zinapata hiyo favor zaidi kama vile Nyali, kulingana na demographically vile zilivyokuwa positioned.
All right.
Lakini kitu ambacho naweza nikasuggest kuhusu Mvita, kuna barabara ambazo hazitumiki sana, ambazo tunaweza tukapeana fursa kwa wale traders ama wafanyabiashara wadogo wadogo waweze wakaja wakapata exposure zaidi. Kama ndugu yangu ambaye ako na biashara pale Marikiti, ako na vitu vyake ambayo anataka kupata exposure na kupatana na watu wa town, kwa sababu kuna watu wengi wako na magari na ni ngumu sana kwa wao kuweza kuingia Marikiti kwa sababu ya parking. Lakini wakipata njia mbadala ama barabara ambazo zinafungwa usiku ili tuweze kutengeneza bazaar, ni jambo ambalo linawezekana. Tumeona kaunti wakijaribu pale katika Treasury Square kufanya mfumo kama huo, na sasa tumeanza kuona Mama Ngina pia wamejaribu kuweka huo mfumo wa kusupport wale small scale traders kuweza kupeana empowerment. Hiyo ni njia nzuri ya kuweza kupromote hawa small scale traders, kwa sababu lazima uanzie pahali kabla kuweza kugrow.
Okay.
Na ni vizuri tuweze kuangalia njia nyingine zaidi za kuweza kutengeneza mifumo kama hayo, lakini logistically wengi huwa wanatoka nje ya Mvita ili waweze kwenda sehemu zao walizotoka, na hiyo ni jioni. Lakini tukitengeneza mifumo kama haya, tuna expect ama tunatarajia watu wengi zaidi kuweza kuja katika eneo bunge la Mvita kiupande wa 24 hour economy. Ramadhan tunaona kwamba kuko tofauti simply because tuna wengi wanaokuja na mandhari ya usiku inakuwa tofauti, na tutatafuta njia mbadala zaidi ya kuweza kusupport upande huo. Swali lako la pili, street families ni jambo ambalo kila mtu ana deserve an opportunity.
Street families? Okay.
Kwa hivyo hawa ni vijana lazima wapatiwe njia ya kuweza kuangalia ni namna gani wanaweza kupata support, kama ni non-skilled labor, kwa sababu wengi hawajapata education kutoka scratch. Kwa hivyo ni namna gani tuweza tukawapatia njia za kujifundisha ufundi ili wao pia waweze kuwa productive.
Alright. Alright.
Na iwe ni kitu cha kuweza sio kutumia nguvu, lakini kwenda kuwashawishi, kuzungumza nao kwa makini. Kwa hivyo lazima tuwe na humanitarian aid ama tuwe na human body ambayo inaweza kuketi na wao kuwapatia fursa kama zile, ili wao pia waweze kupata kazi za kimkono ya kuweza kusaidia community pale chini, ili kesho tutoe mafundi, tutoe maseremala, tutoe painters katika hizi group za street children.
Alright. Wacha nishike hii ya mwisho, muda unatupa kisogo. Swahilipot FM, hello.
Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu, unapiga simu kutoka wapi?
Ni Abu Kauthar hapa.
Alright.
Nilikuwa nataka kumpongeza mheshimiwa kwa kufika kwenye kituo.
Asante sana. Swali kwa Bwana Omar Shallo.
Swali langu lilikuwa ni kuhusiana na management ya resources, haswa kwa politicians.
Okay.
Unapata the main challenge ambayo tuko nayo, resources kidogo tunaweza sema hazitoshei, lakini the management of the resources itself kidogo huwa ni changamoto. Ndio maana ningependa kumuuliza Bwana Shallo ikiwa ana strategy ya kumanage resources ambazo kwamba zitakuja Mvita, na hiyo strategy yake kuna mahali huenda ambayo wanataka kuisoma wanaipata wakaichambua, ndio ikiwa Allah atamjalia kuwa MP kama tunavyotarajia atakuwa mbunge mtarajiwa, kuna mahali tuweza enda tukasema Omar Shallo alitupromise fulani fulani fulani, lakini baada ya mwaka fulani hajafanya hiki, hajafanya hiki, hajafanya hiki.
Okay. Okay. Thank you. Okay.
Sasa mheshimiwa kama ana strategy plan mahali atuelezee, sisi tuweze kujisomea sisi wenyewe.
Asante.
Shukrani.
Asante. What's your strategy plan of managing resources?
Managing resources ni lazima tuweze kufanya public participation ama tuweze keti na ward zote za Mvita, na changamoto ni tofauti kama nilivyotangulia kutaja. Changamoto za Chuda ni tofauti, changamoto za Moroto ama Kachonjo, changamoto za town center ni tofauti, changamoto za old town ni tofauti, changamoto za majengo ama kwenye traders ni tofauti. Kwa hivyo ni vizuri tufanye public participation, tuweze pata hoja za wale wananchi, changamoto zao ni gani na wanataka kusaidika kinamna gani, kabla hatujaanza kupanga ile pesa ya CDF itakavyoweza kutumika, ili baada ya kuweza kufanya collective assessment, then itakuwa ni urahisi kwetu sisi kufanya allocation na kuweza kusupport community yote ambayo inaishi within Mvita.
Okay.
So lazima kuwe na public participation, tuweze kupata hoja zao, kwa sababu wao kama nilivyotangulia kusema, sisi tunawakilisha wao. Kwa hivyo lazima iwe ni hoja zao wao waweze kutuelezea ni pahali gani pamewakwaza na tunaweza tukasaidiana vipi ili tuweze kutatua hizo changamoto.
Okay. All right.
Mwanati ni mvundati.
Kweli.
Mwanati?
Ni mvundati.
Asante Tony.
New slogan.
Sana tunakosa viongozi wazuri, alafu tunapata viongozi maarufu.
Naam. Naam.
Je, unadhani kwamba siasa ni kiongozi kujulikanika na watu, chama, ama siasa ni sera?
Naam. Swali zuri. Siasa inafaa kuwa sera, lakini sio hivyo. Siasa unfortunately, vile vile ulivyotaja, ni watu wengi wanaenda kwa upande wa umaarufu na hawaangalii content ama yule kiongozi anakuja na agenda gani. Lakini ukienda ndugu zetu wa bara, wanaangalia, je, mimi nikichagua huyu kiongozi, mtoto wangu yuko salama chini ya huyu kiongozi?
Vipi tutaweza kuibadilisha hii siasa Mombasa?
Mombasa tuna shida kubwa, na shida kubwa nikisema ni kwamba hii siasa ya ni kusema leso, dera na biriani, kama sisi wana Mombasa hatujaelewa maana ya uongozi, ni jambo la kusikitisha, kwa sababu expectations zetu hazijakuwa za juu. Expectations zetu siku zote zinaona siasa ni uende watu wacheze goride na kila kitu, lakini uongozi ni kitu cha muhimu sana, ama kiungo muhimu sana. If you have the right leader, mambo mengi sana yanaweza yakapata afueni, na if you have the wrong leader. Kwa hivyo ni kujaribu kama vile mlivyotusaidia tuweze kupeana agenda zetu ama vision zetu ama manifesto zetu katika vyombo vya habari kama hivi Hii ni platform nzuri ya kuweza kuelimisha yule mwananchi ambaye anachagua kiongozi awe anaangalia qualities gani ama ni mfumo gani ambao anaweza kuchagua kiongozi. Lakini voting pattern yetu ya Coast Region ni kuhusu kujuana, huyu ni wetu, huyu sio wetu, huyu ametoka pale. Kwa hivyo lazima tuweze kuangalia kiongozi anayekuja na maono, anayekuja na focus, namna gani anaweza katatua zile changamoto zetu, ili tukichagua tujue tunachagua kiongozi gani.
Hapo hapo fast forward, tuko mwaka wa 2000, nataka tuimagine tuko mwaka 2027 Agosti, kura zimepigwa, Omar Shallo umeweza kuchaguliwa kama mbunge wa Mvita.
Inshallah.
Tuko kwenye imagination. What is the first thing that you'll do for the people of Mvita? 2027 RO amekutangaza, umepewa certificate, umeenda bunge, umeapishwa, Omar Shallo mbunge wa Mvita mwaka 2027. What are the first three things that you'll do for the people of Mvita?
Jambo la kwanza, kazi. Namna gani tunaweza tukaongeza mifumo ya kupeana support kwa vijana wetu kuweza kucreate more chances za employment.
All right.
Tuko na economic free zone ambayo ni Dongo Kundu inayokuja very soon. Tuko na empowerment program kama nilivyotaja, lazima tusukume waziri ambaye kwamba tuna work naye closely by then, namna gani tunaweza tuka create hizi employment opportunities. Upande wa mihadarati ni jambo ambalo kwamba mimi limenisumbua sana, kwa sababu watu wengi wa karibu nimeona ile athara ya mihadarati na zile talanta kubwa sana zimekwenda kuwa kama majivu na kuweza kupotelea mbali. Kwa hivyo ni namna gani tunaweza kupeana ile ilmu, ama mswada wa kwanza bungeni ni lazima tuhakikishe kwamba tumeweza kuelimisha vijana wasiweze kuingilia kwenye mihadarati. Na jambo la mwisho ni kuwa sauti ya wale wanamvita, vile vilio vyote watakavyokuwa wakiniletea niweze kuwa sauti yao katika bunge la kimataifa, niwe representative ambaye itakuwa sauti yao inaweza kusikika, sauti ya Mvita isikike Kenya nzima, Mwenyezi Mungu akipenda.
Hapo hapo nataka tubaki hapo hapo tu kwa imagination tukiwa tunamaliza, alafu turejee kwenye hali halisi. Hapo hapo kwenye imagination, ikiwa utashindwa kuwafanyia wakazi wa Mvita chenye umeahidi, unataka wapiga kura wa kuhold accountable vipi? Wa kurecall kutoka kwenye bunge ama ni njia gani watumie kukuhold accountable?
Wajua kama hauja perform wewe ni one term. Hilo ndio jambo ambalo naweza nikasema kwamba hauna fursa ya kuweza kusimama tena katika term ya pili kama haujaweza kutimiza zile ahadi ambazo umeweza kumwekea mwananchi yule wa chini. Kwa hivyo itakuwa sisihi ama sipasi kwenda tena term ya pili, kwa sababu mpaka sasa ni mwaka wa 4 na yule aliyokalia kiti pia amepatiwa hiyo fursa aweze, kwa sababu watu wana ile imani kwamba mambo huenda yakabadilika.
Asante.
Yeah.
Nataka tutoke mwaka 2027 turegee sahi kwenye hali tuko na tukiwa tunamaliza kipindi. Wewe ni mzazi, wewe ni baba.
Naam.
Hili mkasa wa moto tukiwa tunamalizia, kwa nini tumefika mpaka hapa penye hali hii ya sasa tuko watoto wanachoma mashule? Vile vile kumekuwa na swala la kuwa ile term 2 tuipunguze. Maoni yako pia ni gani?
Mkasa wa moto na attitude ya wanafunzi na lile jambo lilotokezea upande wa CCTV ni jambo ambalo tunafaa tushukuru kwamba liliweza kuonekana, kwa sababu lawama ilikuwa inazungushwa kila pahali. Lakini lazima sisi kama wazazi tuketi na vijana wetu na wasichana wetu, tujaribu kuwaongoza na wawe na maadili ambayo yatakuwa yanaweza kuishi na wenzao kwa uzuri, kwa sababu hasira zako huwezi kufanya athara kama hilo ukaona utaweza kulitatua lile jambo. Kwa hivyo ni ile ilmu, na sisi kama wazazi tuwe na ukaribu zaidi na vizazi ambavyo tuko navyo tuweze kutatua.
What is your net worth? Shortly. What's your net worth?
Net worth si ni jambo very private, my brother.
But now you're going for this public seat.
Mpaka nipige hesabu.
Aye. Sawa. Thank you so much for your time, Bwana Omar Shallo, coming to have a conversation with us.
Yeah.
I hope wakazi wa Mvita wameweza kukusikiza.